Tukisonga mbele ni kwamba mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ameorodheshwa kuwa mbunge wa bora zaidi nchini kulingana na kura maoni hivi punde iliyotolewa na kampuni ya utafiti wa Infotrak. Nyoro alipata asilimia 70 akifuatwa na karibu na mbunge wa Kangema aliyepata asilimia 68, huku wabunge John Paul Mwirigi wa Igembe Kusini, Gideon Mutemi na wa Mwingi Kati, Christopher Seka wa Khwisero, Boy Robert wa Kathiani na Peter Kaluma wa Homa Bay Town wakishika nafasi ya tatu kwa asilimia 66. Na kama Alice Diana anavyoripoti, kura hiyo pia ilimweka mbunge wa Samburu Magharibi Naisula Lesuuda kama mbunge bora kwa wanawake, huku mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro kama mbunge bora kwa vijana.
Utafiti mpya uliofanywa na kampuni ya utafiti ya Infotrak unaonyesha kuwa mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ndiye mbunge bora kati ya wabunge 290 waliochaguliwa. Kulingana na kura hiyo ya maoni, katika mkoa wa Nairobi, mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino ndiye mbunge aliongoza kwa kupata alama 60. Anafuatiwa kwa karibu na mbunge wa Westlands Timothy Wanyonyi kwa asilimia 58, mbunge wa Embakasi ya Kati Benjamin Gathiru kwa asilimia 56 na mbunge wa Embakasi Kaskazini James Mwangi kwa asilimia 55. Katika eneo la Mashariki, mbunge wa Igembe Kusini John Paul, mbunge wa Mwingi ya Kati Gideon Mutemi na mbunge wa Kathiani Robert Mbui waliongoza kwa kupata asilimia 66 ya kura. Katika eneo la Kati, mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ndiye aliongoza kwa asilimia 70 ya kura. Mbunge wa Kangema Peter Irungu alimfuata kwa karibu kwa asilimia 68, huku mbunge wa Tetu Geoffrey Wandeto na mbunge wa Kabete James Wamacukuru wakipata asilimia 65. Katika eneo la Pwani, mbunge wa Changamwe Omar Mwinyi aliibuka kuwa wa kwanza kwa kupata asilimia 64 ya kura. Mbunge wa Wundanyi Danson Mwakuwona alifuatia kwa karibu kwa asilimia 63, huku mbunge wa Nyali Mohamed Ali akipata asilimia 58. Katika eneo la Bonde la Ufa, mbunge wa Samburu Magharibi Naisula Lesuuda aliongoza kwa kupata asilimia 63 ya kura. Mbunge wa Chepalungu Victor Koech, mbunge wa Molo Francis Kuria na mbunge wa Mogotio Ruben Kiborek walipata asilimia 63, huku mbunge wa Sigor Peter Lochakapong akipata asilimia 62. Aidha, katika eneo la Kaskazini Mashariki, mbunge wa Mandera Mashariki Abdirahman alipata asilimia 55, mbunge wa Wajir Kusini Mohamed Aden na mbunge wa Ijara Abdi Ali wote walipata asilimia 53, na mbunge wa Mandera Magharibi Yusuf Adan Haji na mbunge wa Lafey Mohamed Abdi walipata asilimia 51. Katika mkoa wa Magharibi, mbunge wa Khwisero Christopher Aseko alifaulu kupata asilimia 66 ya kura. Mbunge wa Mumias Mashariki Peter Salasya alifuatia kwa karibu na asilimia 64, huku mbunge wa Teso Kaskazini Edward Kaunya na mbunge wa Kabuchai Joseph Majimbo wakipata asilimia 63. Katika eneo la Nyanza, mbunge wa Homa Bay mjini George Peter Opondo aliongoza kwa kupata asilimia 66 ya kura. Mbunge wa Kasipul Charles Were alipata asilimia 64, huku mbunge wa Uriri Mark Ogola akipata asilimia 61. Utafiti huo ulifanyika kuanzia Julai hadi Septemba mwaka huu 2023 ukihusisha kaunti zote 47, maeneo bunge 290 na wadi 1450, huku jumla ya sampuli ikiwa ni Wakenya 58,748. Alice Diana, Dira ya Hope TV.